Sheikh Mansur uhusika wake ni ule ule, amerudi tena na kutengeneza teaser yake kwa ajili ya kuja kufanya ule utambulisho wake kama kawaida. Story imekuwa ni kubwa sana na pressure imekuwa ni kubwa, kila mmoja akiweza kutabiri kwamba msanii mtangazaji gani ambaye anaweza kuja. Mawazo na akili ya wengi sana ilikopo ni Oscar Oscar, lakini wengi wamejaribu kusema kwamba B Dozen pia ataweza kuwasili ndani ya Wasafi. Wengi wamejaribu kutoa comments za kwao, kila mmoja amezungumza na kwao, lakini kimewafurahisha sana watu zaidi kumwona Diamond akiongea Kiarabu.
سلام سلام حبيبي. نعم، وقت مقبول، وقت ما انت فيه زين. الخميس، Jumatano إن شاء الله.
Hii ni teaser yake ambayo Diamond ameweza kuiweka, imeweza kupata like 9,920 pamoja na comment 6,029 toka masaa 15 ambayo ameweza kuweka. Diamond ameandika Jumatano anakuja. Maswali yamekuwa ni mengi, comment ni nyingi sana. Sasa wengi wamejaribu kuweza kukaa chini, kila mmoja kutafakari. Comments zimekuwa kila mmoja kuandika la kwake, wakina Aristote, wakina Mwijaku, MC Garabi, Juma Lokole na wengine wengi sana. Wamependa sana kitu ambacho aweza kufanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi. Wewe kwa upande wako unahisi ni mtangazaji gani ambaye anaweza kuwasili tena pale ndani ya Wasafi FM? Umeona, kwa sababu kila anayezungumzwa na kila mmoja anajaribu kuvutia kwa upande wake kuweza kuona maswali mengi, au watu wengi walifikiri zaidi ataweza kuatendi pale akiwa si mwingine bali ni akiwa Oscar Oscar, lakini watu wengi wamezidi kuweza kuona kwamba kama B Dozen naye pia anaweza kana akawasili pale ndani ya Wasafi. Vipi kuhusiana na watangazaji wa Wasafi waliokuwepo? Italeta motisha zaidi kuweza vipindi kupanda juu na kuweza kufikia yale malengo. Jambo kubwa zaidi, wewe maswali yako unaweza kudondosha hapo comment yako. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment, kushare na sisi.